Kuna maneno mtu mmoja anasema, wao watu wa jiji, nyie fuateni taratibu zenu zote taratibu, wala msio na haraka, msio na pressure. Mkitushinda, natangaza, mkitushinda, mkitushinda, mkitushinda kwenye mahakama za kidunia, tutamshtakia Mungu.
Allahu Akbar.
Hatuwezi kubali kuchezewa. Na naomba mashehe tuache mambo ya ovyo ovyo sasa. Mashehe wote acheni uzinifu, baadhi yenu mnafanya dua zisijibiwe. Acheni uongo baadhi yenu, sio wote. Acheni utesi, acheni dhulma. Tunataka tuache mambo yote machafu, ili sasa tukiomba Mungu dua isifike kesho. Tuanze dua za kujisafisha. Mashehe tuanze hizo istighfar kwa wingi, salatu ala nabii. Mambo ya baadhi yetu kama tunazini tuache. Tumepewa fursa ya wake wanne, tuoe ili tukifanya dua zijibu. Hawa wanatuchezea kwa sababu hatuna dua. Wakati wa wazee wetu hawakuchezewa wazee. Katika miji hii ilikuwa kiongozi hata wa serikali akifika katika mji anakwenda kwanza kumuona shehe, kuwaona wazee. Leo anaingia tu anakaa hata mwezi, mwaka, mnakutana kwenye kikao. Kwa sababu gani? Hakuna dua. Kwa nini tumejichafua? Sasa nasema tuache baadhi ya mambo, baadhi yetu, sio wote. Tuanze kuwa wasafi. Ili tukijipinda kupiga albadili 800, albadili 10,000, tukimpigia mtu. Nasema tena, mkitushinda halmashauri ya jiji, mkitushinda tutamshtakia Mungu. Hii mali ya wazee kabegi ajinufaisha. Mimi hapa nitaipeleka Kigoma hata nikifa. Sitabaki hapa kwa ajili ya Waislamu wote. Hapo sasa mfahamu, tunaposema Waislamu tuna maana ya Watanzania. Yaani kwenye dini ndio wanaitwa Waislamu. Ukitoka kwenye serikali hao ni Watanzania. Kama vile Wakristo kwa maana ya kwenye dini yao. Lakini ukitoka kwenye mlango ule dini ni Watanzania. Sasa kwa nini mnataka kudhulumu mali ya Waislamu? Kuna taasisi hapa nchini ina fedha kuliko Katoliki. Sema tu Waislamu watukutu baadhi yao. Kuna taasisi ina fedha kuliko Katoliki, nasema wazi. Ipo katika taasisi za dini. Wanachanga waumini wake hawachangi.
Wanachanga.
Na wala hawaulizi. Lakini sisi hapa zienda wapi? Sikifikaje? Tulieni. Hii kazi tunafanya ndogo.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukatuma ujumbe jiji, tukazungumza. Tumezungumza, tunakutana. Sitaki kutaja kwa maslahi kwa sababu pamoja na yote, pamoja na kuumizwa, pamoja na kujeruhiwa, lakini baadhi yao hao watendaji wengine ni watoto wetu, wengine wadogo zetu, wengine shangazi zetu. Sina nia ya kuwaumiza sana, lakini sisi walituumiza sana. Kwa sababu inapofika mahala shehe wa mkoa, mimi ni kiongozi mkuu katika mkoa huu. Mimi ndio kiongozi mkuu wa kiroho wa Waislamu. Na mimi najitambua. Inapofika mahala mimi natoka ofisini na kufuata ofisini kwako, viongozi wa taasisi zingine siwezi kuzitaja, hawaji maofisini kwao. Mimi niko kwenye kamati ya amani zaidi ya miaka 10 hapa. Kuna baadhi ya viongozi wa dini hapa hatuwaoni hata kwenye vikao. Kwa sababu nini? Wamelinda heshima yao. Kumbe wakati mwingine sisi ni kujiletaleta, wakati mwingine tunafika mahala tunadharauliana. Naenda taratibu ili nisipandishe jaza. Kwa hiyo tumekaa vikao vya ndani na hatimaye wakataka. Kwa sababu nikiwatangazia funga mtafunga?
Naam, tunafunga.
Nikiwaomba kondoo mtaleta?
Naam.
Nikiwaomba ng'ombe mtaleta?
Taleta.
Nikiwaomba kiamu laili za siku 14 mtafanya?
Inshallah.
Sasa way forward ya mwisho ni hiyo, kwamba wanatufanyia wanavyotufanyia, watufanye, watugeuze, tupeleke huku wala kule, lakini iko siku tutamshtakia Mungu. Tupunguze. Yaani wewe unaona kwamba una mhemko mkali, piga wa pili. Mhemko mkali, piga wa tatu. Mkali mkali, piga wa nne. Shehe uwezi wa nne. Hata uwe jabali. Haya ndio yanatuangusha Sheikh Abdul Wahab. Haya mambo ya kuchafua chafua ibada haya. Haiwezekani sisi tunaomba dua afu azijibu. Sasa unaona someni al-Badri. Zamani ilikuwa mtu akiambia tutasoma kunuti, mtu anakimbia. Si ndio hivyo? Siku hizi anakuambia soma. Lakini kwangu mimi mtu asinichezee, mimi nikisoma linakuwa kweli. Ila bado tumezuia silaha. Kama mlivyosikia maslaha yalianguka. Na bado kuna watu huko nyuma huko imekaa tu wanasema tunayaacheni. Tuanze kuswali tahajjud za usiku, kujiandaa na hilo. Tuanze kumswalia sana Mtume, tuzidishe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini nawasihi sana Waislamu, Katika kipindi hichi cha matazamio ya jambo letu, tuwe kimya sana, tutafuatwa sana kuulizwa ulizwa. Sisi yetu imeisha hapa. Hata kwenye kahawa tusiseme, tunyamaze tu. Kama wewe ukuja kwenye kikao hichi, wewe hatuna habari ya kukwambia. Wewe umekimbia vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moja ya mtu ambaye atakayeingia motoni ni mtu aliyokimbia vita. Sasa tumealika, tumetisha gari, vyombo vya habari tumetangaza, tumepeana barua, alafu wewe ukuja unataka kwenye kahawa ndio tukuhadithie. Kwa mimi nachoomba tuzidishe ibada, tuzidishe dua, alafu tusiseme seme. Tutachokozwa, tutaulizwa, tutafanywa nini, lakini tutulie, sisi tuwe watulivu. Sisi tunaongozwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Hatuwezi kuwa watu wa fujo, hatuwezi kuwa watu wa vurugu. Sisi ambao tuko chini ya Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sisi ambao tunaifuata Qur'ani, sisi ambao tunamfuata Mtume Muhammad na kuifuata, tunaelekea Al-Kaaba, hatuwezi kuwa watu wa fujo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi wanawaambia Waislamu, hata ukiona 500,000 wewe kuwa na amani. Waislamu ni watu wa amani. Lakini imefika mahala tumechoka. Pale Nyerere Road pale. Pale Nyerere Road pale. Mnapoona pako wazi pale. Si ndio hivyo? Iko siku tutawaita pale. Kuna mtu mmoja mjanja mjanja kajifanya kaingia mikataba. Alafu sasa tuna mashaka na uraia wake, lakini anaachwa tu. Tunataka kufuatilia vizuri. Tutawaiteni, tunakwenda pale kuchukua kiwanja chetu. Nyerere Road, mko tayari?
Allahu Akbar.
Uislamu tuache magomvi, ndio maana tunadharauliwa. Magomvi magomvi, si taasisi tu nini, ndio maana tunadharauliwa. Maiti ambazo hazina ndugu wala hazijulikani zikabeba nembo ya taasisi ya Waislamu. Niwapeni mkasa sasa. Zile maiti baada ya kufukuliwa zimekutwa sio hazina ndugu, zikaandikwa BAKWATA. Hata mkienda kule wanakozikwa zinaitwa BAKWATA, makaburi yameandikwa BAKWATA. Daftari lililokuja linaonyesha maiti zile zinaitwa BAKWATA ziko tatu. Dunia ilikofikia mambo hadharani, hakuna mambo ya kusema tunaficha ficha. Alafu nyewe msitaki kujifanya unajua sisi watu wa hekima, tuwe taratibu. Wenzenu hiyo hekima wanaijua.